So nirudi kwenye mudi sasa. Mambo ni mengi. Aidha, mwanaume huyo aitwaye Peter Kioi alizidi kuongea maneno yafuatayo. Naomba tumsogeze kiti cha mbele aweze kutueleza, kwa sababu ambao tunasikia ni mengi yanosikitisha, ni ya karibu sana. Peter Kioi, chukua mic, endelea kutueleza.
She manipulated and blackmailed me for no reason. Let me deal with it now. Kate blackmailed me and manipulated me and made me look like a villain while she was the problem in the relationship. Now let me do a revenge without fighting. Kate did the worst to me.
Revenge.
The worst, like the worst.
Rudia hapo. Nataka
And made me look like a villain while she was the problem in the relationship. Now let me do a revenge without fighting.
Mayo.
Kate did the worst to me. The worst, like the worst. When I was providing for her, when I was providing for her, when I was giving her money, when I was doing everything, but Kate came to me and did me the worst. Now, let me do the worst now. Me do the worst, bro. Bro, nilikwambia hata kama ni kuua mimi naweza ua. Nilikuwa shakwambia. So tulia.
No, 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 no. Majirani, Baba Zinduna aka Peter Kioi, ukipenda zaidi mwite Le Vampire Vampez. Mwanaume huyo baada ya kuongea maneno kwa huzuni na kudai kwamba mwanamke wake aitwaye Kate amekuwa akimmanipulate na maneno ya ajabu ajabu huku akimgongesha kichwa kwa ukuta. Haijaishia hapo, baada ya Baba Zinduna kuondoka na ushahidi au evidence.
Utengeneze passport.
Passport tena.
Usijali, usijali mambo mengine bana.
Nitengeneze passport.
Kwani huna passport wewe na maneno hayo mingi yote? Huna passport wewe?
Mambo yalipokuwa ni mengi, Cindy na kuomba samahani, akaishia kusema kwamba atengeneze pasipoti ili aweze kualikwa kwa harusi ambayo itafanyika huko nchini Dubai, tukifunga safari kutoka Dubai kuelekea Morocco, tukitoka Morocco tunaingia Tunisia, tukitoka Tunisia tunaingia Egypt, tukitoka Egypt tunaenda Marekani moja kwa moja. Itakuwa tour of the world, harusi ambayo ni ya kimataifa, kizungu hicho. Cindy ndipo aliposema kwamba hana passport, kwa hiyo popote mtakapomwona majirani mumkumbushe aweze kukata passport kwa sababu harusi ni ya kimataifa. Makofi tafadhali, woto woto. Kwenye mudi haraka haraka, woto woto. Rudi pamoja, lazima kutakuwa na revenge. Aidha, yasemekana kwamba ghafla bin vu mwanamke huyo aitwaye Kate aliruka sarakasi kama taichi kondo na kumng'ata Peter Kioi na kumpatia mabusu kwa baa mwa mabusu mwa, tukijiuliza why, why, why. Inasemekana kwamba mabusu hayo ni wanaume saba walijitokeza na kumlazimisha Peter Kioi kumbusu mwanamke huyo na kurudi kama zamani. Na baada ya hapo walifunga safari na kuingia nyumbani kwake kwa mwanamke, huku Peter Kioi akipiana utamu na mwanamke wake wa zamani wakimfilisha Big Daddy. Usiku wa manane saa 9 dakika 40 ndipo Peter Kioi aka Baba Zinduna alipoamka na jicho la kumanina na kuchukua simu ya mwanamke wake wa zamani aitwaye Kate, huku akidownload kila evidence ya kumwaibisha na picha za uchi mbalimbali, ma evidence ya kufa mtu. Hapo hapo usiku wa manane akaita bodaboda au tuktuk ikamtorosha kutoka kwa Kate na kutokomea pasipojulikana. Peter Kioi, popote ulipo, tunaomba utueleze hizi habari kinaga ubaga, tueleze habari kwa kifupi, tujue ni mambo gani ambayo yanaendelea. Chukua mic.
Ai. Sikuji, mimi namjua Kate. Sasa mimi niendee Kate tena wakati nimeshafanya kile nataka? Siendei. Simwendei. I swear simwendei. Hata kama kuna pusi tamu aje, siendi. Siendi. Kwanza wacha nikalewe sasa. Mambo.
Uko poa? Niko live na watu 2700. Siendi. Mungu moja, Kate. Sikuji. Kate, Kate. Kate, unakumbuka umenishikia kisu? Ukitaka kuniua. Kate, umetaka kuniua na kisu. Kwani ni kesho? Najua. Hawezi taka.
Zaidi na angejuta maisha yake yote. Na anadai kwamba Peter Kioi hiyo mmoja anadai kwamba amerudi kwenye maisha ya huyo mwanamke kulipa kama revenge kutokana na mambo ambayo alifanyiwa huko nyuma. Guys, niwakumbushe kwamba Peter Kioi ilisemekana kwamba alikuwa akilala anafanyiwa mo saliva. Mo saliva vidole vitatu, bila kusahau anainuliwa kama kuku ambaye ana manyoa, huku anavurutwa anavurutwa, if you know you know what I mean. Mambo yalikuwa ni mengi. Moderator hamfanyi kazi mpaka mimi ndo naona hii kitu na imejirudia mara kwa mara. Huyu mtu wa mtu kama Nairobi inbox, si mnapeleka Shakahola bila hata kuandi. Mnanikatisha. Hii kitu imejirudia zaidi ya mara ngapi nikailenga. Nikajua mnaiona. Huyo hao hata ndo matapeli na kuja kuibia watu bwana. Mnanitoa kwenye
Murume. Githaiga nĩ mũrume. Ndegwa ndũrume Githaiga na penta.
Githaiga arege niĩ
Nũmane angĩkorwo Githaiga nĩ akira rĩ.
Eh? Thiĩ ũkamĩe.
3 1 2 3.
Haya. Ala. Mama yangu we, nakufa Mungu wangu we. Wataniroga. Wataniroga, mudi ndo hiyo. Majirani. My darling sweetheart, thank you so much. Thank you. Mungu wangu we. Na nunu ni nyanya nyanya. Dubai by train, hiyo ni Dubai moja kwa moja. Uncle Rosso nakuja huko popote ulipo, nakuja. Mmeona desert hiyo. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa, uzidishiwe zaidi na zaidi. Makofi. Haya. So nirudi kwenye mudi sasa. Mambo ni mengi. Aidha, mwanaume huyo aitwaye Peter Kioi alizidi kuongea maneno yafuatayo. Naomba tumsogeze kiti cha mbele aweze kutueleza, kwa sababu ambao tunasikia ni mengi yanosikitisha, ni ya karibu sana. Peter Kioi, chukua mic, endelea kutueleza.
She manipulated and blackmailed me for no reason. Let me deal with it now. Kate blackmailed me and manipulated me And made me look like a villain while she was the problem in the relationship. Now let me do a revenge without fighting. Kate did the worst to me.
Revenge.
The worst, like the worst.
Rudia hapo.
And made me look like a villain while she was the problem in the relationship. Now let me do a revenge without fighting.
Mayo.
Kate did the worst to me. The worst, like the worst. When I was providing for her, when I was providing for her, when I was giving her money, when I was doing everything, but Kate came to me and did me the worst. Now, let me do the worst now. Me do the worst, bro. Bro, nilikwambia hata kama ni kuua, mimi naweza ua. Nilikuwa shakwambia. So tulia.
No. Majirani, Baba Zinduna aka Peter Kioi, ukipenda zaidi mwite Le Vampire Vampez. Mwanaume huyo baada ya kuongea maneno kwa huzuni na kudai kwamba mwanamke wake aitwaye Kate amekuwa akimmanipulate na maneno ya ajabu ajabu huku akimgongesha kichwa kwa ukuta. Haijaishia hapo, baada ya Baba Zinduna kuondoka na ushahidi au evidence za vinembe 22 kutoka kwenye simu ya huyo mwanamke aitwaye Kate na meseji za wanaume kutoka majuu. Yasemekana kwamba kuna meseji za mwanaume mmoja aitwaye cha Ukimwi. Mbali na hapo, kuna meseji za mwanaume mmoja mwingine aitwaye Steve Nice, bila kusahau Jabilo. But kuhusu Jabilo, majirani, tumejaribu kutafuta ushahidi mpaka sasa hatujapata, kwa sababu tunapata hearsay, kizungu hicho. Aidha, inasemekana zaidi kwamba hivi karibuni mwanamke huyo aitwaye Kate atakuwa exposed. Kizungu exposed tena. Mwaka huu ni wenu. We ushaongea kizungu mpaka ulimi na stack unasema we mbona hivi? Inasemekana kwamba atakuwa exposed huko Telegram na atakayefanya hiyo kazi atakuwa ni Peter Kioi, kwa sababu mambo mengi amempitisha, inamuuma inamuuma zaidi. Woto woto, bila kuchelewesha, kazi yako kama kawaida, nipeleke kwenye mudi.
Nyadunda ahero mama, ahero mbasna.
Mama.
Jabero rito kara.
Kwa watu wengi ambao hamuelewi huo wimbo, najisikia kuingia emotional. Aidha, mwanamke huyo aitwaye Trisha Khalid atoa onyo kali baada ya vuta ni kuvute, baada ya mtanange kati yake na huyo aitwaye Kawera na Na kusemekana kwamba
Kapicha kako nitakapost.
Wasiokupenda itawa.
Koma.
Labda ndio Trisha alipata account juzi.
For your information, nilikuwa nina pressure mpaka yuwaja kwa ajili yako.
Trisha, it was not that important. Okay, unataka kwani mimi Trisha,
Nilikuwa nina pressure mimi ninamwambia siwezi, yuwaja kwa ajili yako.
mimi nakupea nini?
Koma.
Nakupea pressure.
Na basi ilikuwa napanga mimi nije nakwambia tuzikwende, tutafute uwanja tuzikwende.
Ala.
Sasa mnazikwenda aje Trisha na mtoto mdogo kama yeye ana
Anayeshinda yeye ni
Trisha, rudia, sijakubali. Rudia vizuri nikuelewe. Ala, mnataka kuzikwenda tena?
muone kama kituo cha polisi, umesikia?
Aha.
Muone kama Central Police Station. Koma na love emoji zako.
Sasa bwanako umeona amenitumia nini hapa?
Koma na love emoji.
Si amenitumia gift Trisha.
Hizo love emojis kwenye inbox lazima ulituma bahati mbaya. Mbona hukumtumia Ruto? Mbona hukumtumia Hannah Benta? Mbona iliangukia kwa Woods? Koma.
Trisha, imagine Trisha.
Muone kama kituo cha polisi ninakwambia wewe, mimi sijawahi kumtumia Mwiti love emoji.
Hebu niweke hapa juu Sidi nionyeshe Trisha kitu.
Koma.
Trisha, hiyo kitu ni ya 2024 December mama.
Hata iwe ya 1994 mkome mume wangu nakwambia. Koma.
Trisha.
Koma.
Labda ndio Trisha alipata account juzi.
For your information, nilikuwa nina pressure mpaka yuwaja kwa ajili yako.
Trisha, it was not that important.
Ala.
Okay, unataka kwani mimi Trisha,
Nilikuwa nina pressure mimi ninamwambia siwezi, yuwaja kwa ajili yako.
mimi nakupea nini?
Koma.
Nakupea pressure.
Ala.
Na basi ilikuwa napanga mimi nije nakwambia tuzikwende, tutafute uwanja tuzikwende.
Sasa mnazikwenda aje Trisha na mtoto mdogo kama yeye anakupea pressure?
Anayeshinda yeye ni mtoto mdogo ni
Hapo hapo Kawira ajitetea na kujiita yeye ni mtoto mdogo, lakini ni madam available. Gusa unase siku zote. Kama unavyojua, huwezi kuhesabu ni wangapi ambaye wamekula kitumbua hicho. Yasemekana kwamba baada ya Trisha kumwonya kionyo ambacho ni kitakatifu na kumwambia kwamba muda wowote nitakupiga nikung'oe meno ya mbele, ndipo Kawira alipoomba samahani na kusema kwamba asamehewe kwa sababu yeye ni mtoto na Mungu amsaidie asirudi tena kutuma meseji kwa watu wengine. Aidha, ni mambo yamechemka baada ya gesi kuka kulipuka ndani ya nyumba ya Cindy Baby. Mwanamke huyo malaya wa kizamani, mlokole wa kisasa aka kinyonge sile wa zamani, yasemekana kwamba jana usiku kidogo gesi ilipuke ndani ya nyumba, huku harufu ya chooni ikijitokeza, huku ya jikoni ikiwa mixer. Kidogo kidogo akiwa live akapiga jicho la kumanina, akaona moshi namna hii, akitafuta moshi. Hapo hapo mpasuka macho Mwiti naye alikuwa karibu, akimwambia Cindy, naona moshi ndani ya nyumba yako. Ndipo Cindy alipoinuka haraka haraka sana, akamkuta ndugu yake anafanya makaangizo au anakaanga nyama, huku gesi inakaribia kulipuka, moshi ni mwingi. Hapo hapo alikuja kama Jet Li, akarusha wa, akarusha wa, akaambia mfanyakazi na kulipa pesa nyingi, shilingi 7,000 kwa mwezi, na huyu mwanaume ambaye ni kaka yangu, kwa nini unapika? Kulikuwa kivumbi, yani moto ulikuwa ni mwingi sana. Tumsikilize Cindy. Kinyonge, chukua maiki.
Anapika Brighton ndiye anapika, ni kama mimi ndio nalipa Brighton kwa hii nyumba. Ameweka bradhangu na upishi upishi upishi. Ikifika end month nampea 7,000. Sitaki kujua. Kama kupika bro anapika. Wanagawa kazi katikati yenye hata kuna boss mwenye anaweza kubali.
Aka Endapo mwanaume anapopewa utamu, ana uwezo wa kufanya kila kazi yoyote duniani. Makofi kwenye utamu, makofi kwake kijana. Kwa hiyo Cindy, ugomvi wa kumwingilia mfanyakazi wacha, wacha kabisa, kwa sababu hujui alichopewa. Amepewa sambusa ya nyama yenye mafuta ya ngano, yani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Aidha, tusonge tukiendaga, kuna habari ambayo Cindy pia aliwahi kumtusi Woods na kumtukana matusi ya nguoni na kumdhalilisha, lakini jana aliweza kuomba samahani, akaomba radhi na kwamba hatorudi tena kutukanana. Cindy, chukua mic.
Nisamee tu, ilikuwa shetani iliingilia kati. That day I was drunk. That's why.
Oh. Ukamwita mume wangu mfupi, ukamwita mume wangu mnono. Ehe, endelea, endelea tafadhali, nakungojea. Ehe. Ukasema tumfilisika.
I'm sorry.
Nakusikiza,
It's saying the Bible that's forgive
Ulivyokuwa unatuchamba ulikuwa hujui kama kuna Bible?
seven times seven.
Ulivyokuwa unatuchamba ulikuwa hujui kuna Bible?
I was drunk.
Eh.
Drunk.
Haya, haina shida.
Ilikuwa ni sick.
Nitakualika hiyo harusi, haina shida, nitakualika hiyo harusi. Usilie dada, usilie nawe, usilie. Mambo madogo, mambo ya dunia haya, usilie. Maisha, maisha yashakwisha.
Utengeneze passport.
Passport tena.
Usijali, usijali, mambo mengine bana.
Nitengeneze passport.
Kwani una passport wewe na maneno hayo mingi yote? Huna passport wewe?
Mambo yalipokuwa ni mengi, Cindy na kuomba samahani, akaishia kusema kwamba atengeneze pasipoti ili aweze kualikwa kwa harusi ambayo itafanyika huko nchini Dubai, tukifunga safari kutoka Dubai kuelekea Morocco, tukitoka Morocco tunaingia Tunisia, tukitoka Tunisia tunaingia Egypt, tukitoka Egypt tunaenda Marekani moja kwa moja. Itakuwa tour of the world, harusi ambayo ni ya kimataifa, kizungu hicho. Cindy ndipo aliposema kwamba hana passport, kwa hiyo popote mtakapomwona majirani mumkumbushe aweze kukata passport kwa sababu harusi ni ya kimataifa. Makofi tafadhali, woto woto. Tukisonga kwenye moja haraka haraka, woto woto.